Baadhi ya wakulima na wachuuzi wa mazao ya nafaka wilayani Chunya mkoani Mbeya wameuomba uongozi wa wilaya hiyo kuwapunguzia tozo na ushuru wa mazao katika vituo vya mazao katika barabara mbalimbali za halmashauri ya wilaya hiyo ya Chunya. Wakulima hao na wachuuzi kutoka vijiji vya Lupa, Tingatinga, Mafyeko, Mtanila na Matwiga pamoja na mji wa Makongolosi wamesema kuwa wako tayari kulipa tozo na ushuru, ila wanachoomba ni punguzo kutoka shilingi 3,000 hadi shilingi 1,000. Mwandishi wetu Hosea Chewa na taarifa kamili.
Licha ya serikali kuhimiza wananchi walipe kodi na kutekeleza sheria mbalimbali za ukusanyaji wa mapato nchini, baadhi ya wananchi wakiwemo wakulima na wachuuzi wa mazao ya nafaka kata ya Lupa Tingatinga wilayani Chunya wamekuwa na maombi maalum kwa serikali.
Ushuru ni kwa niaba ya wananchi wote tuliopo katika wilaya hii na mkoa hii, kwa sababu wilaya yetu hii ina ushuru uliokuwa juu zaidi, shilingi 3,000 ambayo inatuumiza sana, pamoja na ujazo.
Ushuru huu ni mkubwa kwa sababu ujazo wa alizeti ni kilo 40, ushuru wake ni shilingi 3,000. Mahindi ujazo wa kilo 90 shilingi 3,000. Bado ufuta ujazo wa kilo 100 shilingi 5,000. Ushuru huo ni mkubwa sana, tunaomba serikali tuangalie.
Wakati ukienda mikoa mingine kwa wenzetu, kwa mfano Singida, hatukafika Mbeya hii upande wa wilaya ya Mbozi, junia wanatozwa shilingi 1,000 junia la mahindi lenye ujazo wa kilo 100.
Uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya umesema kodi, tozo na ushuru zipo kwa mujibu wa sheria za nchi.
Kwanza, ushuru hauwezi kushuka, isipokuwa sio kwamba labda gunia lina kilo 40 ndio linatozwa shilingi 5,000. Gunia la kilo 100 ndio linalotozwa shilingi 5,000.
Katika swala zima la ushuru wa mazao, hili ni swala ambalo ni swala la kisheria na lililopita katika vikao mbalimbali vya serikali ya wilaya.
Baadaye zikaletwa kwenye kikao cha ODC. Kikao cha ODC kikatoa mapendekezo yake, zikapitishwa kupeleka baraza la madiwani. Kwa hiyo yule aliyekuwa anakuambia kuwa hajui ni kwamba siku hiyo hakuhudhuria kwenye mkutano mkuu, na ni tabia ya wafanyabiashara walio wengi kutohudhuria kwenye mikutano mikuu ya vijiji.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Chunya Rehema Madusa yeye amesema changamoto za wananchi wa wilaya ya Chunya anazijua na atazishughulikia.
Changamoto nyingine ya wilaya jirani ni changamoto, ni kweli, kwa sababu wale kule wanatoza 1,000, sisi 3,000. Inawezekana katika kuipitia ile sheria wale wenzetu hawajachukua maamuzi ya haraka kuongeza kile kiwango, lakini katika zama hizi za kukusanya kodi kama anavyosisitiza Rais kila siku, nimeshaongea na madisi wa wilaya hizo mbili wa hizo wilaya jirani Manyoni na
Kutoka hapa kijiji cha Lupa Tingatinga wilayani Chunya, mimi ni Hosea Chewa TBC.